Hello, hello subscribers wangu, leo nina kitu kipya. Leo ninatengeneza keki simple kwa ajili ya mwanangu ambaye ana birthday siku 2 zijazo. Siku zote huwa ananisaidia kwenye mapishi yote. Kwa hiyo leo napika keki ya carrot ambayo ni simple. Hahitaji vitu vingi sana. Unahitaji karoti ambazo umezisaga gramu 250, unahitaji mayai matano, unahitaji chumvi kidogo sana, unahitaji limao ambalo utasaga maganda yake, alafu unahitaji karanga rozi, alafu pia unahitaji karanga rozi zinatakiwa ziwe gramu 250, unahitaji unga wa ngano gramu 80, unahitaji baking powder ambayo ni kijiko kimoja na nusu kidogo, unahitaji maji kijiko kimoja. Utaanza kwanza na kuyagawa mayai, utagawa kiini na yai jeupe. Baada ya kugawa mayai yako, hakikisha mayai yote umeyagawa vizuri. Na nia ya kugawa mayai ni kwamba ili hii ya kiini cheupe kinatakiwa kipigwe peke yake, yani changanywe peke yake na kiini cha njano. Baada ya kugawa mayai yako, utaweka maji kwenye mayai yale kiini cheupe, kwenye mayai meupe, sorry. Baada ya hapo utachukua mashine yako kama unayo, kama unatumia mkono napo inawezekana, ila unatakiwa uwe na nguvu sana. Utapiga hayo mayai yako vizuri sana kwa kutumia hiyo mashine kama unayo, ambayo unatakiwa mwisho wake hiyo yai iwe isiwe kama inamiminika, isiwe kimiminika tena, iwe kama theluji. Kwa hiyo utapiga vizuri sana, utaona ukitoa mashine yai linabaki inashikilia kwenye mashine kama hivyo. Baada ya hapo utachukua sukari ambayo sukari ni pia ni gramu 250. Baada ya sukari ya gramu 250 utachukua chumvi yako kidogo sana, chumvi kidogo sana, lakini kama unatumia siagi ni chumvi, haina haja ya kuweka chumvi. Utachukua mayai yako ya kawaida. Sorry, nimesema siagi kwa sababu hii haitumii siagi. Utaweka kiini chako cha mayai na kuchanganya, na pia utachukua maganda ya limao. Maganda ya limao hayo ambayo utayasaga, hakikisha umesaga limao zima, yani maganda yake. Baada hapo utachanganya, na wakati wa kuchanganya, changanya vizuri, hakikisha mchanganyo wako unakuwa kama vile umekuwa kama mweupe hivi, sio mweupe, yani kama vile mayonnaise inavyoonekana. Baada ya kuchanganya vizuri sana kama unavyoona hapo. Kisha kuwa umemaliza kuchanganya vizuri, utacheki. Ukiona kama umekuwa namna hii, then utachukua unga ambao unga utaweka ndani yake baking powder. Baada ya kuwa umeweka baking powder yako kijiko kimoja na nusu, utachukua mchanganyiko wako ule sasa, utatia ule unga kawaida. Kama una kichujio unaweza ukachuja ili kwa ajili, kwa sababu kuna kuwaga na vibonge bonge, ili kuvitoa vile vibonge. Ukishakuwa umeweka unga wako, then utachanganya na mwiko wako kawaida kwa mkono. Alafu pia unaweza ukaweka karanga kabla ya yenyewe, ukaweka hivyo hivyo, sababu nazo karanga huwaga zinakuwa na bonge kwamba zinakuwa zingine hazijasagwa vizuri, lakini hata kama hazijasagwa vizuri hazina shida. Alafu utachukua karoti zako utaziweka pia, ambazo tayari ushakuwa umezipima. Usisahau kuwa ni gramu 250. Baada ya hapo utachanganya, alafu utachukua lile yai ambalo tayari ulishakuwa umelipiga mwanzo, utachanganya pamoja na huo mchanganyiko mwingine ili uchanganye vyote kwa pamoja. Baada ya kuwa umechanganya, na hakikisha wakati mchanganyiko huu unaendelea uwe tayari ulishawasha oven yako ambayo ni nyuzi joto 180 Na utapika kwa muda wa dakika 45. Kwa hiyo hakikisha oven yako iko on, inaendelea kuwaka, kupata joto. Na kama hauna oven, nafikiri unaweza kutumia moto tu wa mkaa wa kawaida. Baada ya kuwa umechanganya, kisha umechanganya vizuri, yani ukichanganya utakuwa unaona kabisa hakuna mabaki ya hayo mayai, utakuwa unaonekana hivi. Na baada ya kuwa umefanya mchanganyiko, utachukua chombo cha kuokea. Kile chombo utakipata paka mafuta au utakipaka siagi. Keki hii haitumii siagi. Kwa hiyo kama unavyoona haitumii siagi, ila siagi labda utaitumia tu kwa ajili ya kupaka kwenye chombo ili keki ije kutoka kiurahisi, isishike kwenye chombo. Au mwingine unaweza ukatumia baking paper kama unazo karatasi zile za kuokea. Kwa hiyo kisha umepaka vizuri, kisha maliza kupaka, basi utamimina mchanganyiko wako vizuri kwenye hicho chombo. Ukishamimina mchanganyiko wako, basi utaenda kupeleka moja kwa moja kwenye oven. Na kama mchanganyiko ni mwingi au chombo unacho kidogo, unaweza pia ukagawa, ukaweka kwenye chombo kingine kikubwa zaidi ambacho unaona kinaweza kikatosha. Lakini kama chombo chako ni kinatosha, basi haina haja. Unaweza ukaweka mchanganyiko wote humo. Basi utaweka mchanganyiko wako vizuri na kuweka kwenye oven na uta bake kwa muda wa dakika 45 kwa nyuzi 180. Nyuzi 180. Na moto wake unatakiwa uwe juu na chini. Na ukisha kuwa umebake, keki yako itaonekana hivi, ambayo hiyo ni keki ya carrot. Kumbuka kule mwanzoni tulikuwa na limao, kwa hiyo lile limao utalikata kiasi, alafu utachukua icing sugar, yani sukari ya unga, itakuwa kiasi cha gramu 100 au 200, itategemea na kiasi cha wingi wa nani wa limao. Baada ya hapo utachanganya vizuri, alafu baada ya kumaliza unamwagia kwa juu, yani ni kama kuipamba hiyo keki yako sasa kwa kutumia mchanganyiko wa limao na sukari. Baada ikiwa tayari, ukisha kuwa tayari umeiweka, basi utadecorate jinsi utakavyopenda wewe mwenyewe. Mwanangu atakuwa na miaka 3 na hiyo ndio keki yake. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kutazama video hii. Tukutane kwenye video zinazokuja.